Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Mashirika mbalimbali yanatoa maoni yao kuhusu maridhiano ya kitaifa kwenye kamati ya mdahalo wa kitaifa katika ukumbi wa Bomas jijini Nairobi. Rais wa chama cha mawakili nchini Eric Theuri anasema kuwa serikali bado haijaweza kutekeleza katiba kama inavyohitajika. Aidha, suala la nyongeza ya ushuru limejitokeza huku LSK ikisema kuwa serikali inawakandamiza wananchi hasa wa mapato ya chini. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Mashirika mbalimbali yakiendelea kutoa maoni yao kuhusu maridhiano ya kitaifa kwenye ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi. Leo imekuwa zamu ya chama cha mawakili LSK ambayo inaongozwa na rais wa chama hicho Eric Theuri. Wanasema serikali ya Kenya Kwanza bado inakiuka vipengee kadhaa vya katiba.
The question that we really need to ask ourselves is the object of taxation purely about getting revenue to sustain government activities?
Theuri anasema kwa kuidhinisha mswada tata wa fedha wa mwaka 2023 kuwa sheria kumekandamiza mwananchi wa mapato ya chini. LSK imepinga hatua ya serikali yake Rais William Ruto kwa kuongeza ushuru wa juu kwa bidhaa za msingi kama vile mafuta taa, petroli na diseli.
When we are looking at the question of the cost of living, we are basically addressing ourselves majorly on Article 201. I will not speak so much on it because the Law Society is in court challenging certain aspects.
Kamati hiyo ya maridhiano imepeana nafasi kwa wadau mbalimbali kutoa maoni yao kuanzia mwanzo wa wiki hii. Awali viongozi wa kidini nchini waliwasilisha masuala yao. Viongozi hao waligusia swala la ukaguzi wa matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2022. Viongozi hao wametaka ukaguzi kufanywa ili kuboresha uchaguzi wa mwaka 2027.
Proposes the establishment of an independent and multi-sectoral task force to audit the electoral process to identify all the loopholes and weaknesses of the electoral process and elections in Kenya.
Kama vile chama cha mawakili cha kutaka katiba kufuatwa kikamilifu, viongozi hao wa kidini wanataka siku za kusikiza kesi za urais kusongezwa hadi siku 21.
The Council proposes the removal of the boundaries delimitation function from the IEBC and locating in a framework established under the Act of Parliament with multi-stakeholders representation that is set up every 8 to 10 years.
Baada ya chama cha wanasheria kuwasilisha masuala yao, kamati hiyo inatarajia kukamilisha shughuli hii Alhamisi wiki hii. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.